Tena kimfano yupo pale padili anatuuliza sisi. Bwana Asumani Manamba, umekubali kumuoa binti Minza kwa shida na raha, kisonono na kisununu, UTI malaria au gonoria na ukimwi? Wewe utajibu vipi hapo?
Mimi tena nisikubali. Si nitachukua ujinga. Nitajibu nimekubali.
Hata mimi unafikiri mimi mwenyewe nitakubali? Mimi ninawaambia nipo tayari kufa naye kaburi moja, kama kuzikwa tutazikwa wote. Unaona? Alafu nitamwambia hivi, pindi tunapozikwa mimi na Minza, naomba kitu kimoja, mnirushie mikate na kidumu cha maji, kwa sababu ninapoingia mule kaburini nitakuwa nakula, alafu nikimeza hivi akinikwama najipoza. Ncheke nenepe mimi nipo na Minza mimi jamani. Minza we. Yaani mara ya kwanza nimekutana naye na unanishika shika mkono nini kule nyumbani ulipoona niambia pole Asumani wangu Manamba, nitakuongeza namba, nitakuongeza vyeo. Nikifanya unaniambia oh my god, Asumani, I'm sorry, pole. Jamani, nakukumbatia nahisi kama vile mtetemeko wa ardhi unaanza ile, alafu nahisi kama vile katika hii dunia hii nipo mimi na wewe tu. Hata dada yako Boke hayupo, najiona mimi nipo na wewe. Jamani.
Anko, unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe. Anko, unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe. Anko, unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe. Anko, unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe. Anko, unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe. Anko, unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe.
Dachumu, hivi ni kweli chumba changu kimepangishwa?
Ni kweli chumba chako kimepangishwa. Tena mpangaji mwenyewe ni mwanamke. Yaani mpangaji haeleweki. Akitoka asubuhi anaingia usiku. Ninavyokuambia humu ndani hafanyi usafi, huko chooni kuna mikojo kibao, tena mikojo yenyewe inanuka pombe.
Huu mguu unavyouona nimetoka kwa Tatu Chenga, sijamkuta. Nampigia simu zake zimefungiwa. Nimekuja hapa, kama una namba yake unipe nimpigie.
Nimeenda kumpelekea kesi za huyu mpangaji wake, sijamkuta.
Habari zenu?
Salama.
We Chumu, nasikia umeacha maagizo kule nyumbani. Haya, una shida gani?
Shida kubwa ni huyu mpangaji wake unaoletea humu ndani. Hafanyi usafi. Anaingia huko chooni, anakojoa, mikojo inanuka pombe. Na kama unavyojua humu ndani kuna shida ya maji.
Jamani, vitu vingine jamani mwe mnajiongeza. Eh? Huyo mpangaji kahamia juzi tu. Leo hii mimi Tatu Chenga niongee. Nionekane nina mdomo, sifai, hapa mtaani tena Tatu Chenga ndo jina tena ndo lizidi na michenga na michenga na mindingo. Jamani, we Chumu unashindwa kumuita mpangaji mwenzako mkaelezana? Hayo mambo ya kawaida kwenye nyumba za kupanga. Na usafi ni swala la wanawake. Mimi sijaona hapo ajabu. Cha msingi muite muelezane mambo yaende sawa. Haya bibi wewe, nasikia uko mtaani kote unanitafuta.
Umekuja nyumbani kwangu. Aya, unajipia gani mama?
Shida yangu mimi nimejichanga changa vihela vyangu nimeviweka kwenye simu. Hivyo nimekuja nikulipe unirudishie vitu vyangu.
Tatu Chenga huyo. Akae muda wote anakusubiria wewe eti nimejichanga, nimejichanga. Leo hii uje na 200 yako mpe Tatu Chenga. Mimi nakujua unajipya. Unajipya shosti, eh? Sasa sikiza nikwambie, usijipe matumaini wala faraja ya moyo. Vitu vyako nimeuza mama. Tena kwa bei ya hasara. Upo shosti? Eh? Tena nimepata hela ya hasara kabisa, tena nimeuza kwa mnada. Mchana kweupe, haya mwenye buku, mwenye 200 na okota okota ili nipatie hela soda nipoze koo langu. Kwa hiyo mama, usijipe matumaini. Hapa vitu hamna, ishauza. Kama unataka kunipeleka polisi, sijui kwa mjumbe, sijui wapi, hiyo ni juu yako wewe tena. Mimi sina habari, upo. Kwanza hapa naona kama mnaniharibia siku. Mnaniita, mnanisumbua jamani, nina mambo mengi mimi. Mpo? Yaani mnanisumbua mtu mzima. Mnakuja hapa hata kesi hazieleweki. Oh, si ukampiga kofi mtoto, si ukamchokonoa pua. Na nyinyi si mchokonyoane, kwani vipi? Kwa lini bwana, msinichanganye.
We Asumani, Asumani, Asumani. We Asumani.
Tubwi. Utanunua ununui? Na kuuliza lamba lamba, utanunua ununui? Eh?
Yaani wewe muda wote unaota lambalamba. Unaota lambalamba tu kila wakati. He, hizo lambalamba zitakutia uchizi.
Ah, kumbe Minza mke wangu. Habari za huko unapotoka.
Salama tu.
Mimi najua iko kichanga kimoja kilichobaki ni kwa ajili yetu tena.
Kama unavyoona, nimerudi nacho hichi kwa ajili ya mboga, kwa ajili yetu.
Biashara huko nasema imeenda vizuri, si ndio?
Namshukuru Mungu.
Ah, nami mwenyewe kwangu imeenda vizuri. Unajua kitu gani kilichoweza kusaidia? Ni hii hapa.
Umenunua spika?
Unajua wewe umenisaidia akili. Akili zangu zilipolala, wewe umeziamsha. Asante sana kwa maarifa yako ya jamii. Umeniongezea ujamii kichwani kwangu. Sasa sikiliza sasa. Vipi?
Anko, unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe. Anko, unauza nini?
Inajirudia kumbe.
Tunauza.
Inajirudia kumbe. Nilikuwa sijajua mimi nilikuwa nabonyeza tu nabonyeza tena kumbe inajirudia bwana. Ah, asante sana ushamba umenitoka. Ehe, sasa hii imenijazia hela mfukoni kwangu. Na sio za blue blue tena, ni wekundu wa Msimbazi. Ah, lazima nitambe tena. Kidume na ng'aa wanajigonga shenzi time. Hiyo ndio kununua nyama sasa. Hiyo ni kwa sababu ya nyama, mboga za majani hizo weka pembeni. Nataka tule nyama leo paka matumbo yetu ashangae tena.
Tuachane nayo. Losi nimepita kule kwa Tatu Chenga. Nimejichanga changa hela zangu mwenyewe, nikamlipe pale, tuchukue nini? Nichukue vitu vyangu. He, kaviuza.
Huyu utatuchenga vipi huyu? Yaani akili zake na ile jina lake sawa sawa. Lile dishi lake limeyumba nini yule mwanamke? Sasa sikiliza mke wangu. Kama mimi ulivyonishauri lidude na mimi nakushauri hivyo hivyo. Yule tumfungulie kesi na nyumba zake zile za ulisi akiziuza, hapo na sisi tunashika hela zetu tena. Tena usiseme vitu vya ndani tu.
Sema mpaka gari kachukua yule. Ili mradi tumweke ndani, tumfungulie kesi, tuziendeshe kesi, tukishinda tena tunakuwa wanne nne. Au unasemaje?
Mimi mambo ya kesi sitaki. Ngoja nikanunue zangu nyama bwana.
Huyu mwanamke sijui design gani huyu. Sijui ana jini Maimuna huyu. Sijui ana jini Mikisebusebu. Sijui ana jini Makata yule. Huyu itakuwa jini wake Makata, apendi hela. Akisikia tu harufu za hela anaikata hela. Akitaka hela tena hela zinakuja kuja ndani, anakata hela. Yaani kazi yake ni kukata hela tu. Ovyo. Yaani mimi nashangaa yani. Mimi nishamwambia tayari. Mimi narudi lakini yeye katoka. Sasa mambo haya tunakuwa tunashindana humu ndani. Mwisho wa siku unaenda kuuliza kwa majirani, oh, mke wangu mmemuona au mke wangu katoka mmemuona? Watu wanajibu, kwani namba yake ya simu si unayo? Na kama unayo mpigie. Unaanza lakini itakuwa hajaenda mbali. Unarudi huku tena jituzima, unajijibu mwenyewe maswali yako. Mambo gani haya? Maisha gani haya? Maisha yanaenda kwa kumilikiana lakini hataki hata nimpige atimiliki.
Za saizi.
Salama tu. We mke wangu unajua kabisa funguo ni moja. Halafu tena unatoka unaenda huko mbali, kuna unajua mimi mwenyewe saizi natakiwa nitoke niende kwenye mihangaiko yangu. Lakini umeniacha hapa mimi wala sieleweki. Haya mambo gani haya?
Nimepigiwa simu ya haraka haraka na dada Boke. Mama anaumwa huko Tarime.
He? Mama anaumwa. Sasa itakuwaje kuwaje?
Ndio tumepanga na dada Boke, hivyo natakiwa niende haraka iwezekanavyo.
Kuhusiana anakwenda halina tatizo. Mimi naomba unipe wiki hizi mbili. Ukinipa wiki mbili nitakuwa nishafanya biashara zangu hizi, nitakuwa na hela ya kumeki na nitakumekia mpaka uende, kwa sababu kama unavyojua Tarime kule ni zaidi ya shilingi 50,000. Sasa hiyo nauli inabidi unipe wiki mbili ndio nikutafutie nikupe na mimi nikajulikane ukweni.
Wiki mbili? Wiki mbili mbona nyingi? Natakiwa niende haraka iwezekanavyo.
Sasa hiyo haraka haraka vipi? Wakati mimi inabidi niuze hizi lamba lamba ndio nipate nauli ya ndondondo si chululu mpaka uende kwenu.
Yaani kuhusu hela na hela zangu zile nilizokuwa nataka nipe Tatu Chenga zile. Hizo ndo nitafanya nauli.
Sasa wewe naona unalazimisha jambo. Nitakupa radhi ya mume, utakuwa hata mtu mmoja anaokuita ile pss, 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 wala kukutongoza hakuna. Hiyo radhi ya mume ni mbaya. Yaani namna hiyo mimi lazima nitakupa radhi ya mume kama unataka kwenda kilazima.
Sasa hapo mume wangu utakuwa umenikosea. Hizo ni hasira.
Hizo hasira za mkizi. Hasira zake zinaishia kwenye nyavu kwa mvuvi. Mke wangu, kama nauli unayo wewe nenda, ila mimi nitakupa tu hela tena ya kwenda kununua chipsi dume, ya kwenda kununua chipsi jike, ya kwenda kununua mtoto wa chipsi, kukununulia vibagabaga barabarani wakati wa safari. Nitakupa hela ya kinywaji. Najua wewe kidogo mlevi mlevi wa maji. Lakini kule ukifika utakuwa unanipokea mimi tena, mume mtarajiwa. Wewe tangulia, lakini mimi naja.
Asante mume wangu kwa kuniruhusu nisafiri.
Tatizo wewe mke wangu, unaomba asante yako akilela olela. Wakati huo tena inabidi unitulize na mabusu nipate kutulia. Lakini nimeongeza ubunifu katika kazi yangu. Sikiliza sasa.
Sukari, Mtibwa sukari, tamtamu maziwa, shilingi 100, tamtamu maziwa, Mtibwa sukari, piga kelele kwa lambalamba yake.
Umeionaje hiyo?
Ah, nzuri sana.
Watanunua wenyewe. Wewe unafikiria kazi ndogo? Kafungue mlango huko kidogo. Usiende, kumbe mimi natakiwa niondoke.
Digulu we, doimba digulu we, doimba digulu wangu mpunga wangu digulu we, doimba digulu we, doimba digulu we, doimba digulu wangu mpunga wangu digulu we.
Unauza nini?
Tunauza lambalamba shilingi 100, pata utamu wake utauona. Piga kelele kwa lambalamba yake.
Wewe.
Ah. Ah.
Asumani, umejua kujiongeza.
Ah. Biashara bila kujiongeza unafikiri utaiweza? Biashara usipojiongeza lazima uta let down. Unaona? Alafu utaanza kusema oh, nimerogwa, sijui nimerogwa na nani. Watu tena wanapita tena.
Angambia nyangu.
Ah, sina mbuli mnala nsala tuloluma hapa.
Mi ndo hivyo naandaa makopa hapa nkasage ninunue na samaki wabichi niwakatie vilimao tena, si unajua mambo ya kwetu.
Ah, najua. Lakini mimi sijui kwa nini nimepotea njia, nimeenda kuoa Tarime. Yaani kule sijui nimerogezewa, sijui nimefanyaje. Hivyo hapa mimi naona raha tena unavyochagua hayo makopa kopa, una enjoy. Ai!
Ehe, na hilo ndo nilokuitia. Huyu wifi yangu yuko wapi?
Ah, wifi yako ametoka, ameenda kwao kwa Tarime kwenda kumuuguza mama tena.
Una uhakika na unachokiongea?
Ah, uhakika nao.
Babu jinga, inama ufikiri, mali yako inaliwa.
Unamaanisha nini?
Unajua kwamba mwanamke wako Minza nilikuwa namuona hapa kwa rafiki yako mara kwa mara.
Umemwona kaja hapa?